Yes, bana, huu ndio wakati wa kujua maadui na marafiki kwa kila mtu. Unapomaliza mwaka ni lazima utawajua maadui zako na marafiki wa kweli ni nani. Utaanza vipi 2025 utakapopata nafasi hiyo ya kuianza? Jemedari Wilson John Oruma, mara baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji kutamatika, kelele zimeanza tena mtandaoni. Kelele zimekuwa nyingi kuhusiana na performance ambayo Young Africans ni kama wanatisha. Yani kasi ya uchezaji wa Young Africans kwa sasa ni ya moto kweli kweli. Intensity, energy imezidi kuongezeka, pressure imezidi kuongezeka. Wapinzani wanaanza kuhaha, walidhani wananchi wanaweza kateseka kwa kipindi kirefu. Wilson Oruma sasa amedhihirisha namna ambavyo amepokea kwa negative matokeo ya Young Africans. Anasema bao pekee ambalo Young Africans wameshinda kwenye mchezo wao wa halali ni la Clement Mzize, header ya Clementino. Mengine yote ni mazingaombo ya mpira wetu. Mazingaombo maana yake ni nini? Kwamba haamini penati ile aliyofunga Stefan Aziz Ki sio halali, haamini kwenye bao la Dube, haamini pia kwenye bao la pili la Clement Mzize ambalo alilifunga, bali yeye amechagua kuondoka na bao moja pekee la kichwa kutoka kwa Clement Mzize. Wakati huo akisisitiza kwamba mpira wetu una mazingaombwe mengi, ndio maana Young Africans jana wameshinda kwa bao 4-0. Imagine mpaka Prince Dube alimwambia mwamuzi sijaguswa kaka, akisema hivyo Wilson Oruma. Mimi nina nukuu. Je, kwa kauli hizi za Wilson John Oruma anathibitisha ya kwamba kwenye mchezo wa Young Africans huenda kulikuwa kuna vitendo vya upangaji wa kimatokeo ama kuna vitendo vya rushwa. Je, kama anaweza kuzungumza ni mazingaombo ya mpira wetu ama Young Africans wana vinasaba na Dodoma Jiji, anaweza akatoka akaeleza kwa nini kauli kama hizi zinakuwa zikiibuka mara nyingi sana pale Young Africans inapokuwa imerejea kwenye fomu yake, imeanza kushinda tena, ndipo kelele kama hizi zinaanzaga kuibuka. Sijawahi kusikia maneno ya ajabu na ya hovyo kama haya kutoka kwa wachambuzi mara kadhaa au mara nyingi inapokuwa Simba inafanya vizuri au Simba imepata matokeo bora. Sijawahi. Kama mimi nitakuwa nakosea, basi naomba radhi katika hilo, lakini mara nyingi Young Africans inapopitiaga kipindi kigumu, watu wengi huwa wanaiponda kwamba viongozi, benchi la ufundi, wachezaji, lawama zote huwa zinawaendea, lakini wanaporejea katika performance bora, mara nyingi anayelaumiwa ni marefa, viongozi wa mpira wa nchi na timu ambazo wanacheza nazo, kwa maana wapinzani. Kwa nini mambo haya yamekuwa yakijirudia mara kwa mara? Ni nini kifanyike ili kuweza kulikomboa soka la Tanzania?